Kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa saa mzuri tena kujiunga nami baada ya kumalizana na mambo ya kilimo na maonyesho hayo na nane kufanya tathmini mambo yalivyokwenda. Kwa hivi sasa tunajikita katika mambo mengine na tunazungumzia masuala ya siasa. Unafahamu nami nafahamu kwamba asilimia 60 ya vijana mara nyingi hushiriki katika uchaguzi na hasa katika kupigia kura. Ni asilimia 60 ya vijana ndio wanaoshiriki katika zoezi hilo la kupiga kura. Na hivyo basi ni vyema basi tukaangazia dhana ya vijana na uongozi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, uchaguzi ambao unatajwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Ni uchaguzi wa sita tangu kuanza kwa vyama vingi mwaka 1995. Kwa hivyo kuna chaguzi sita zimepita, vijana wameweza kushiriki katika chaguzi hizo. Tunaangalia kwa namna gani basi vijana kwa mwaka huu wanaweza wakaelekea katika debe hilo la kupiga kura mwaka huu, uchaguzi wenyewe ukawa wa hali ya utulivu na amani. Katika kuzungumzia basi masuala haya, ninao wageni wangu hapa ambao wao ndo wamejikita katika masuala haya. Ninaye Soba Sanganya, yeye ni mwanzilishi mwenza wa taasisi ya vijana Jukwaa la Vijana na Uongozi. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Salama kabisa.
Ninaye hali kadhalika Festo, Philip Festo, yeye ni kijana na mshiriki katika masuala haya ya kisiasa. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema bwana.
Kwema kwema.
Naam, hao ndo wageni wangu, tutazungumza nao na kujadiliana nao kuhusiana na masuala haya ya uongozi na hasa kuelekea uchaguzi mkuu unaotajwa kufanyika tarehe 25, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Ni uchaguzi ambao utakuwa wa sita tangu kuanzishwa kwa vyama vingi kama nilivyosema. Mpaka hivi sasa tunapozungumza, takriban wagombea 10 kutoka vyama mbalimbali vya siasa. Vyama vipo 19. Sasa ni wagombea 10 kwa maana kwamba vyama 10 tayari vimeshahakikisha kwamba wagombea wao wameweza kufika Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchukua fomu ya kuomba idhini kwa Watanzania, kwa maana wadhamini, ili kuweza kupewa nafasi hiyo ya kugombea nafasi ya juu ya urais. Katika nafasi za ubunge, vyama mbalimbali vimekuwa vikiendelea na mchakato wake wa kutafuta wagombea waliokuwa sahihi ambao watawakilisha vyama vyao hivi sasa. Kwa hivyo tunasubiri muda tu ni watu gani ambao watakaoidhinishwa baada ya ule mchakato wa kura za maoni kufanyika. So bwana Soba, tunazungumzia vijana na hasa kwa nini tunazungumzia vijana?
Naam. Ndio.
Ni kwa sababu asilimia 60 ya vijana
Ndio.
wengi wao ndio wanashiriki katika kupiga kura.
Sahihi. Sahihi.
Kwa nini tunazungumzia hii dhana ya vijana katika uongozi na hasa kuelekea uchaguzi mkuu sasa hivi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza huwezi kutenganisha vijana na uongozi.
Sawa sawa.
Na labda nikupitishe kidogo kihistoria kuanzia mwaka 2015 mpaka hivi sasa. Utaona kitakwimu vijana wakati huo ambao waliokuwa wamejitokeza katika kujiandikisha au kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi walikuwa ni asilimia 57 ya taifa zima. Na hao tunazungumzia kuanzia miaka 18 mpaka 35. Miaka 36 mpaka 50 walikuwa wanaweka takwimu ya asilimia 25 tu. Na miaka 50 na kuendelea walikuwa ni asilimia 18 tu. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba masuala ambayo yanaenda kujadiliwa, masuala ambayo yanaenda kuleta sura ya sera, sheria zitakazotungwa, zitakazotawala zinawahusu vijana. Kwa hiyo ndio maana tunasema huwezi kutenganisha vijana na uongozi. Kwa wakati huo ilikuwa ni milioni 23 ndio waliokuwa wamejitokeza kujiandikisha na kuweza kupiga kura. Sasa hivi tunazungumzia milioni 29. Maana yake kuna ongezeko la asilimia milioni 7 tuseme. Watu milioni 7 wameongezeka. Sasa masuala yanaenda kujadiliwa katika elimu, masuala yanaenda kujadiliwa katika kilimo, masuala yanaenda kujadiliwa katika uchumi, siasa kwa ujumla wake yanawahusu vijana. Sasa vijana hawawezi kukaa pembeni katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwanza wanatakiwa wajitokeze kupiga kura, kumpigia kura yule mtu ambaye ataenda kuleta sura ya haya masuala ambayo yanaenda kujadiliwa.
Lakini pili, wanatakiwa kujitokeza kwenda mbele kushika nafasi za uongozi ili wao sasa ndio waweze kudefine ni nini wanakitaka katika elimu, ni nini wanakitaka katika uchumi, ni nini wanakitaka katika nyanja nyinginezo zozote. Kwa hiyo huwezi kutenganisha vijana na uongozi hivi sasa mwaka 2020.
Sawa, tutakuja kwako Soba. Naona Philip, moja ya vijana ambao wanashiriki katika hizi siasa. Umeona huu mwamko wa vijana hata kujitokeza tu katika hatua za awali zile za kura za maoni katika vyama vya siasa. Umeona hiyo nafasi ya vijana kujitokeza?
Ndio, nimeona nafasi kubwa sana. Vijana wengi wameonyesha hari, wameonyesha moyo, wamejitokeza. Lakini hili mimi kwangu limekuja tofauti kwa sababu vijana wengi wamejitokeza kwa sababu wameona kuna nia ya kufanya hivyo. Lakini pia kuna force ambayo inatoka juu. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu ameweza kuonesha kwa moyo, ameweza kuonesha kwa moyo nia yake thabiti ya kuwajali na kuwa trust vijana. Na hiyo ndio imeongeza hari kwa sababu vijana wengi wameona vijana wenzao wanapewa nyadhifa, wanapewa nafasi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hicho kimewafanya wengi wakapata shauku kuona kwamba ipo haja waende wakatetee, na ndio maana umeona mwinuko umekuwa mkubwa sana kwa vijana.
Sawa sawa. Hivi vijana sisi tunakuwa washiriki kwa maana kupiga kura ama tunakuwa na sisi tunaingia katika nafasi ya kuomba hiyo ya kuomba uongozi?
Sahi, swali lako zuri sana. Kwanza kikatiba sisi tunapaswa au tuna sifa ya kuwa viongozi kwa sababu katiba imeainisha kwa nafasi mbalimbali ni wakati gani unaweza ukagombea nafasi ipi.
Sawa.
Kwa mfano katika nafasi ya ubunge imetaja pale ni miaka 21. Ukijua kusoma na kuandika hiyo sifa ni ya kwako. Kwa hiyo kijana na yeye ni sehemu ya kuchaguliwa kuwa kiongozi. Lakini bado kumekuwa kuna kusuasua na hata mwamko wenyewe bado haujabeba ajenda. Na ndio maana hata sisi katika taasisi yetu au jukwaa letu la vijana na uongozi tulisema tusihamasike kwa kuwa tunamuona fulani anaishi maisha ya kicelebrity, ana V8, tukadhani kwamba na sisi sasa tunatakiwa tugombee ili na sisi tukaendeshe V8.
Oh, sawa sawa.
Uongozi unapaswa kuendana na ajenda. Unabeba ajenda ipi? Unataka uende kubadilisha nini? Nini ambacho umeona aliyekuwepo hajakifanya, sasa wewe unataka ukakifanya. Kwa hiyo tunahamasisha vijana waende mbele, lakini waende wakajadili nini? Tunataka wabebe ajenda. Bado tunaona kwa nafasi fulani fulani mfumo bado unamkataa kijana. Leo hii nitakupa changamoto kaka Hashim. Ukitaka kwenda kuomba mkopo, moja ya sharti ni lazima uwe na mali isiyohamishika. Kijana huyu tafsiri yake huu mfumo umeshamkataa kwa sababu kwa historia yetu ili uanze kusoma elimu ya awali, uje elimu ya msingi, uje sekondari, chuo kikuu, wewe kwa nafasi zote hizi haupo katika nafasi ya kumiliki mali isiyohamishika. Kwa tafsiri yake wewe ndio nguvu kazi ya taifa, ndio ambao unatakiwa uwe mstari wa mbele katika biashara, ndio ambao unatakiwa uwe mstari wa mbele katika shughuli nyingine hizo za kiuchumi. Lakini ili uweze kufanya hivyo unapaswa kuwa na mtaji. Mtaji unautoa wapi? Mtaji unautoa katika taasisi za kifedha. Taasisi za kifedha zimeshakuwekea restriction, uwezi ukapata ule mkopo kama hauna mali isiyohamishika. Sasa tunataka vijana waende katika vyombo vya kimaamuzi, waende katika vyombo vya kutunga sera, waweze kubadilisha taswira ya huu muonekano wa sera hizi ambazo zinawabana wao wenyewe. Kwa sababu kama utaweka nguvu katika taifa ambalo watu ambao tunasema kesho zao tayari zimeshakuwa ni nyingi kuliko jana zao, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba umewaacha taifa ambalo umeacha nguvu kazi ambao ndio ingeenda kujenga lile taifa. Kwa hiyo tunataka sasa vijana waende mbele, sio kwa sababu ya kuenda kuendesha ma V8, tunataka vijana waende mbele kwa sababu ya kwenda kubadilisha mfumo mzima.
Kuna ile kauli ama msemo wa vijana taifa la kesho. Unadhani hiyo ndio inawachelewesha katika kuingia katika mambo haya ya uongozi?
Ni kweli, ni kasumba, ni kasumba ambayo imekuwa ikijengeka kwa muda mrefu na imetudidimiza na imetufanya tuwe nyuma kwa kiasi fulani. Mimi nakueleza kaka Hashim, vijana tayari tumeshawekwa kama sisi shughuli zetu ni kundi fulani. Wewe utakuwa ni msanii, sina maana mbaya kwa wasanii, lakini tayari tumeshatengewa kwamba sisi shughuli zetu itakuwa ni muziki, itakuwa ni bodaboda, itakuwa ni betting, lakini maswala yale ya kitaifa, maswala Yale ya msingi tumeyaacha, tumewaachia watu fulani. Na nikukumbushe kihistoria, taifa hili lilikombolewa na vijana. Taifa hili liliundwa na vijana. Wale tunaowasikia kina Mama Anna Abdalla, wale ambao tunawasikia kina Bibi Titi, tunaowasikia kina Salim Ahmed Salim, wote walikuwa vijana kipindi hicho, wanalikomboa na wanashika nafasi katika uongozi kwa wakati huo kutoka kwa mkoloni. Vipi leo vijana wa sasa tunataka tukae nyuma na tuwaachie watu fulani? Sasa umefika wakati lazima tuwaaminishe wazee ambao wamelitumikia hili taifa kwa weledi, kwa uzalendo, kwa muda mrefu kwamba tuko tayari. Lakini tutawathibitishia vipi kwamba tuko tayari? Kwa sababu wazee wasingependa walitelekeze taifa lao, wasingependa waliache taifa lao likapotea. Kwa lazima tuwaonyeshe tuko tayari. Tuko tayari kwa kuwepo kwa jukwaa kama la vijana na uongozi, kuweka sasa kikao cha pamoja cha vijana, kujadili masuala yetu, kutafuta nini ni suluhisho au nini ni mbadala wa hapa tulipofika kimawazo, na tunatokaje hapa kwenda mbele.
Kwenda mbele. Philip, msikiliza Soba akizungumzia mambo mengi hasa yanayohusu vijana na hasa ile dhana kwamba vijana ni taifa la kesho. Sema kwamba hiyo dhana imepelekea sana sisi kurejea nyuma.
Turudisha nyuma.
Tumeshuhudia mchakato wa kura za maoni hivi sasa katika vyama mbalimbali vya siasa. Ulimuona kijana katika nafasi gani?
Vijana nimeona wamejitokeza kwa wingi na waliweza kuthubutu kwenye vyama vingi sana. Na ukiangalia kwa mfano Chama cha Mapinduzi, vijana wengi walijitokeza, wengine hadi wanatoka vyuoni tu wanaenda. Sasa kule kidogo wamekutana na changamoto. Na changamoto kama alivyosema mwenzangu hapa, changamoto ya kipato. Kule ukienda lazima kuna baadhi ya vitu lazima uwe unaweza kuviaccess.
Ndiyo.
Sawa. Na kwa mfano ukichukua, yes, uweze
Kwa maana kwamba kujihudumia mwenyewe kutoka kitu kimoja kwenda kingine, sawa.
kwenda kingine, yes, lazima uweze. Sasa kwa kijana ambaye ndo ametoka tu fresh from school au ndo ameanza ajira ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, unakuta sometimes ni ngumu. Na ukiangalia hivyo, hiyo imekuwa changamoto sana kwa vijana wengi, na ndio maana wengi unakuta wameanguka kwenye kura za maoni, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya sifa bado hawajafika. Kwa hiyo sasa inatupasa sisi vijana kuweza kujiandaa kupambana zaidi, kupata wasemaji wazuri ambao wataweza kutoa ile mifumo kandamizi ambayo ipo kwa vijana, kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba kuna mifumo ipo imejengeka, yani vijana tunaonekana ni tabaka fulani, ni watu ambao tunatakiwa tufanye vitu fulani, vitu fulani fulani vya kimaamuzi, unakuta sisi kidogo tunawekwa nyuma, hatuaminiki sana. Kwa hiyo sasa inabidi wale vijana ambao wamepata nafasi au vijana ambao watapata nafasi, basi waweze kutusemea vizuri, waweze kupanga vizuri, waende kwenye zile sera, watoe zile sera kandamizi ambazo zinamtoa kijana na kumfanya ni mtu wa chini, mtu wa nyuma, au linamfanya aonekane kama tabaka la chini sana, au ni taifa la kesho.
Sawa sawa. Bwana Soba, hilo hilo swali ambalo amelijibu Phillips, kwako wewe ulimuona kijana katika nafasi gani hasa katika mchakato huu wa kura za maoni katika vyama mbalimbali vya siasa hapa nchini, vyama takriban 19 tunavyo.
Naam. Ndio. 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 Kwanza vijana wameamka, labda nianze kwa kulijibu katika staili hiyo. Wameamka na nimeona vijana wengi sana wakijitokeza katika nafasi za ubunge. Ijapokuwa sio wengi walioanza chini. Unajua uongozi ni hatua. Wengi sana wameamini yeye yuko tayari kuwa mbunge. Hujawaona wengi wakijitokeza katika nafasi za udiwani.
Ndio.
Udiwani bado yuko tu yule mzee fulani, mama fulani. Yani tumeshaona kwamba pale kuna posho tu, kwa hiyo hakuna namna ambayo mimi naweza nikahudumu katika lile eneo.
Hakuna namna.
Lakini kumbe uongozi ni zaidi ya kipato chako binafsi.
Sasa.
Uongozi ni unaenda kushika masala ambayo yana define maisha ya watu.
Sasa.
Na lazima uogope uongozi, kwa sababu pakitokea uhalifu wewe ndo unawajibika, pakitokea maendeleo wewe ndio utakayepongezwa katika hilo. Sasa lazima ujue nini unachokwenda kukiomba. Kwa hiyo tafsiri ya vijana wengi kujitokeza katika ubunge inaweza ikahusianishwa, japo sio utafiti wa wazi kwa wazi, lakini inaweza kuhusianisha na yale marupurupu na kile kipato ambacho kipo katika nafasi ile.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wamejitokeza wengi katika nafasi za ubunge, ukiangalia kwa haraka haraka ni wamevutiwa na maisha ya ubunge. Lakini hiyo ndio hamasa ya vijana tuliokuwa tunaitaka. Ndio maana tukasema sisi kama vijana na uongozi Hebu tunoane, tuandaane, tutayarishane. Huyu mtu anayafahamu majukumu anaenda kuyaomba, anajua nini wajibu wa mbunge, kwa sababu ukiangalia katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge ambao wako ndani ya chombo cha bunge kazi yao sio tu kutunga sheria, itakuwa ni kuisimamia serikali.
Kuyakabili.
Sasa wewe kama unaenda pale na wazo la kuwa na V8 bila kujua ni nafasi gani unaiomba, watu wako wana shida gani, watu wako utawatatuaje? Maana unajua kujua shida ni jambo moja, lakini kuwa na njia ya kutatua hiyo shida ni jambo la pili. Na hatatoka malaika kutoka mbinguni kuja kuzitatua hizo shida. Watu tutakutegemea wewe. Je, wewe umebeba ajenda? Je, wewe upo tayari kutupambania, kutatua matatizo ambayo tulionayo? Kwa hiyo vijana nimwangalia katika nafasi gani? Nimwangalia wamehamasika, lakini nini kimewahamasisha? Sasa hicho ambacho nahisi mimi kimewahamasisha kinatakiwa kiwe zaidi ya hicho.
Sawa sawa.
Kwa sababu hapa tunaenda kujadili masala ambayo sasa yatatutoa taifa. Leo sasa hivi kaka Hashim, tumefika uchumi wa kati. Hii ina maana gani kwa taifa? Hii ina sura gani? Je, watu wanajua kwamba kunaweza kukawa kuna shida ya ajira zaidi kama ilivyokuwa hapo awali? Sasa tumejipangaje kutatua tatizo la ajira?
Ndiyo.
Je, wanajua kwamba tunapoingia katika uchumi wa kati kwa namna fulani tumeshapanda daraja, kwa namna fulani kuna misaada ambayo tulikuwa tukiipata kutoka katika taasisi kama World Bank au mataifa ya kigeni itapungua. Inapopungua, mimi kama kijana ambaye ninaenda kutunga sera za nchi, ninafahamu hili jambo ninapaswa nilichukue katika uzito gani au katika sura ipi. Kwa hiyo unapokwenda kuwa bungeni, tafsiri yake pia wewe unaenda kuja kuwa msaidizi wa rais, kwa sababu kupitia miongoni wa wale wabunge wewe unaweza ukachaguliwa kuwa ni waziri ukahudumu, au naibu waziri ukahudumu katika wizara fulani. Je, upo tayari kwa ajili ya kuhudumu au unaenda kwa sababu umevutiwa na maisha ya V8?
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuende zaidi ya hapo.
Umesema swala la maandalizi na Phillips amesema vizuri tu swala la maandalizi ya vijana katika nafasi ya uongozi. Niliwahi kumsikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali akisema iko haja sasa ya kuanzisha vyuo maalum ambavyo vitafunza vijana masuala ya uongozi. Vyama mbalimbali vimekuwa na mtazamo huo kwamba kuandaa vijana wafuasi wao vijana katika hizi nafasi za uongozi. Wewe mtazamo wako ni upi? Phillips, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ulichokisema kwamba uzoefu, unafikiri vyuo hivi vitakuwa vina mchango mkubwa sasa kuwajengea vijana uzoefu?
Ndio. Ni kweli vyuo vitakuwa vina mchango mkubwa sana. Ukiangalia hata kwenye historia, viongozi wengi wa nyuma walikuwa wanapita kwenye vyuo. Kwa mfano chuo cha Mwalimu Nyerere kilikuwa kinatumika kuoka viongozi na viongozi wao wamekuwa baraka sana kwa kipindi fulani. Na ndio maana ukiangalia viongozi, kuna kundi fulani la viongozi hapo nyuma kidogo wanaonekana walikuwa na uwezo mkubwa sana kwa sababu ya ile kuokwa. Lakini pia kitu kingine ambacho nipende kusema, kijana kama kijana inakufaa wewe ujibidishe mwenyewe, utafute wewe mwenyewe elimu, utafute upate afya ya ubongo, uweze kujifunza, uweze kujua mambo yanaendaje. Sio lazima usubirie chama fulani kikupeleke shule, usisubirie sijui chuo fulani. Lazima wewe uwe wa kwanza kutafuta elimu juu ya kile ambacho unakiamini. Kwa sababu hiyo utakuwa una akili ambayo ni free, hauwezi kushikishwa maneno, huwezi kutumikishwa, utasimamia ile misingi ambayo wewe unaiamini, ambayo umejifunza. Kwa hiyo ipo haja kijana kama kijana kuifahamu nafasi yako. Alafu kishafahamu nafasi yako, inabidi wewe ujibidishe kupambana kuweza kufikia lile lengo lako. Na kujibidisha huko ndio huko kwa kutafuta elimu, kutafuta network ambazo ni za msingi. Mambo kama hayo yatakufanya wewe utafika kwenye lengo lako. Lakini pia kwenye hilo utaweza kupata humo uzoefu, kwa sababu kwa mfano ukienda kwenye vyama vya siasa, ukienda kwenye shule za uongozi, ukienda kwenye forum mbalimbali za uongozi, kule utapata nafasi ya wewe kupractice kile ambacho unakiamini. Utapewa nafasi ya uongozi pale, watakuona. Kaka amesema hapa kwamba iko haja ya vijana kuanzia chini. Na mimi nipongeze tu kuanzia, ukiangalia kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana wengi walijitokeza. Mimi nikwambie tu ndugu mtangazaji, mimi mwaka 2019 niligombea serikali za mitaa na nikapata ujumbe serikali mtaa. Sasa hivi ni mjumbe serikali mtaa wa Yombo.
Umeanza chini.
Nimeanza chini na pia mwaka huu nilitia nia nafasi ya udiwani kata ya Kiwalani, kata yangu ya Kiwalani. Kwa hiyo Bado kuna vijana wengine bado tunathubutu na tunaamini kwenye kuanza chini, lakini pia kuna forum tofauti za uongozi nimepita kule, kule tunajifunza, tunaokwa, tunatengenezwa. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa tutakuja kwa vijana bora ambao tutasimamia misingi na sera bora kwa ajili ya maendeleo yetu na taifa zima la Tanzania.
Bwana Soma, naona Phillips katupitisha vizuri sana kwa kutumia uzoefu wake na namna ambavyo dira yake ya baadaye.
Naam. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Nini maoni yako kuhusiana na hizi taasisi ama vyuo ambavyo huenda kama vitaanzishwa vitalea vijana katika kuwajengea taswira ya kuwa viongozi wa baadaye?
Sahihi. Hili ni jambo jema na ni jambo ambalo halipingiki, kwa sababu lazima tuweze kuwafundisha au kuandaa vijana wetu kuhusiana na elimu ya uraia. Unapozungumzia elimu ya uraia, hii ni dhana pana. Inajaribu kumleta huyu kijana au huyu mwanafunzi wa hiyo taasisi kufahamu nchi yake na kujua mahitaji ya nchi yake, kutambua wajibu wake kama raia, kutambua haki zake na kuweza kufahamu zaidi nini hatma au nini ina ishara gani yeye atakapokuwa ameweza kupractice hizo haki zake. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba yeye huyu ndiye anaweka sura ya uongozi na yeye huyu ndio anaweka sura ya sera zinazotungwa au sheria zinazotungwa katika nchi yake.
Sawa sawa.
Kwa tafsiri yake ni kwamba lazima huyu mtu afahamu kwa kuto kutimiza wajibu wake ameliangamiza taifa kwa kiasi gani, na kwa kuweza kushiriki kutenda haki zake amerutubisha ustawi wa taifa kwa kiasi gani. Kwa hiyo maoni yangu katika hili ni jambo jema sana, na kwa kweli ni mfano au ni pongezi kwa Chama cha Mapinduzi kuja na fikra hii. Ni fikra ya kinifu, ni mtazamo chana ambao kimsingi utaweza kuleta sasa taifa letu kulikomboa. Tunaposema kulikomboa, tulishakombolewa kwa maana ya kiutawala, lakini kulikomboa kiuchumi, kifikra. Leo hii tuna bahati tumepata rais mwenye maono, mwenye mawazo kama Dr. Magufuli. Lakini tunawataka kina Magufuli wengi. Sasa ili uweze kuwa na kina Magufuli wengi ni lazima uandae, ni lazima uwe na taasisi ambayo itaweza kuwajaza watu ujasiri, kuwawekea fikra ya kuipigania nchi yao, kuwaonyesha nini umuhimu wa kuwa na uzalendo. Kwa sababu usipokuwa mzalendo taifa lako linaweza likachezewa, taifa lako linaweza likaingiliwa, na linaweza likachezewa hata na watu waliopo ndani. So lazima upate kuwachezea watu kutoka nje. Watu waliopo ndani wanaweza wakalichezea taifa lako, kwa sababu sisi hapa tuko ni watu ambao wa kaliba tofauti, historia yetu tofauti, tuna dhamira mbalimbali. Sasa lazima tuwe tuna taasisi ambayo itatufanya mawazo yetu yawe ni ya kuipigania nchi yetu, ambayo itatufanya mawazo yetu yawe ni ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo jema sana.
Sawa. Muda unatupa mkono, muda si rafiki, mambo ni mengi studio. Mimi ni Jamali nakuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kipindi ni Morning Trumpet. Tunazungumzia dhana ya vijana na uongozi kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu kama nilivyosema, lakini uchaguzi unaoshirikisha vyama takriban 19 vitaingia katika hizo nafasi mbalimbali kugombea, ikiwemo udiwani, ubunge pamoja na nafasi ya juu ya urais. Tunapozungumza hivi sasa vyama takriban 10 tayari wagombea wake wa nafasi ya urais wameweza kuchukua fomu katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma kwa ajili ya kupata wadhamini ambao watamuunga mkono katika nafasi hiyo. Haya, tunaendelea. Tunamalizia malizia, tutakuja kuzungumzia taasisi yenu sasa hiyo ya Uongozi Forum na shughuli zake, lakini tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, zimebaki takriban miezi miwili sasa. Tunafahamu vijana mara nyingi wanashiriki, takriban vijana tumesema 60% ndio wanashiriki katika uchaguzi. Nipi sasa nafasi ya vijana wakati wa kuelekea kampeni mpaka uchaguzi mkuu?
Labda nianze. Nafasi ya vijana ipo katika sura mbili. Kwanza ni kuchagua viongozi ambao wataenda kutafsiri maono na dhamira yao, lakini mbili ni wao wenyewe kujitokeza kuchaguliwa ili wao sasa waweze wakabebe ajenda.
Sawa.
Kwa sababu tunasema siku zote msiba mzuri kaka Hashim uliye mwenyewe.
Kilio chako usikikopeshe kwa mtu akulilie. Wewe ndio unaweza kujua nini hasa ni matakwa na mahitaji yako ya kimsingi. Kwa kama wewe mwenyewe utaenda kujitokeza kuweza sasa kusema na ubeba huu msiba wangu, ninaenda sasa kulia, ninaenda kusemea vijana wenzangu kwamba tumechoshwa. Kwa mfano mimi nina ajenda yangu kubwa ni kubadilisha sura ya namna ambavyo mikopo inatolewa kwa umma. Hii ni ajenda ambayo mimi nitaipigania popote pale nitakapopata nafasi ya kuiongelea, kwa sababu ninaona inambana kijana na ninaamini kwamba kijana huyu ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa kama kuna mtu alikuwa anastahili kupata mkopo wa awamu ya kwanza wa daraja la kwanza, alikuwa ni huyu kijana. Ila tu kuna haja ya kubadilisha sera. Sasa unazibadilishaje? Beba ajenda, nenda wewe mwenyewe front, kaisemee, weka wazo lako, waaminishe watu kwamba inawezekana. Onyesha best practice, wapo walifanya hivi na wakafanikiwa kwa kiwango gani, ili uweze mwisho wa siku ajenda kufanikiwa. Lakini inarudi pale pale kwamba kwa wale wanaosema kwamba tunataka kuchagua, wachague mtu ambaye sio celebrity, wachague mtu ambaye anaenda kubeba ajenda zao.
Sasa Phillips, kwako wewe umekuwa katika ujumbe wa serikali za mitaa na wakati huu ambapo unasubiria matokeo ya kura za maoni, nafasi hiyo ya diwani, kijana anachukuliwaje katika huo uongozi?
Bado tukirudi kwenye mtaa au tukienda kwenye uhalisia, kijana bado anaonekana ni tabaka fulani ambalo inaonekana bado halijajiandaa kiuhalisia.
Na hata hapo unapopata hiyo nafasi, wajumbe, wewe labda ndo mwenyekiti, mimi ndo kijana, unawaita wajumbe wale kwenye mkutano,
Lakini bado ile dhana ile kwamba huyu ni kijana bado ipo huko. Kwa hiyo vijana inabidi tufanye kazi.
haumwangalii kijana kama kiongozi, hata pamoja na kiongozi.
Ni kiongozi, lakini bado kuna ile dhana kwa baadhi ya jamii, bado dhana wanayo kwamba huyu ni kijana tu, huyu anafanya hivi bwana, bado ana ujana ujana. Hata kama ukuta kijana anafanya vizuri, anapambana, bado kuna ile mentality ipo kwamba huyu ni kijana atafanya nini, na hiyo inaumiza sana, kwa sababu unakutana na vijana wengi wanakatishwa tamaa na hilo. Lakini mimi nipongeze vijana wengi wa sasa hivi wamekuwa wakijitokeza kujinoa, wamekuwa wakikaza moyo, wakikaza buti na kupambana, japokuwa changamoto ni nyingi sana kwa vijana, nyingi. Bado wazee wanaamini kwamba wao ndo wao, wao ndo wanaweza. Lakini pia mi niwapongeze pia wazee wengi sasa hivi wanajitokeza kuwasaidia vijana. Kwa mfano mimi napata mentorship kwa wazee, wananisaidia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sawa sawa.
Lakini pia sisi vijana kwa vijana tunatiana moyo. Mimi nipo kwenye asasi ya vijana inaitwa TYVA, Tanzania Youth Vision Association. Kule tunajifunza vitu vingi, tunatiana moyo vitu vingi, tunaelekezana vitu vingi. Kwa hiyo kwa sababu ile unakuta inamtengeneza kijana. Kwa hiyo hata taswira ambayo inaonekana kuelekea uchaguzi mkuu, unakuta kijana naye anaanza kupata nafasi, anaonekana okay, anaweza huyu, tumpe huyu, tufanye hivi. Lakini pia vijana kama vijana, mimi ni wasii wale ambao watapata nafasi basi watumikie vizuri nafasi zao, waende kutusemea vizuri vijana, sio wanafika kule wanabeba ajenda nyingine na sisi wanatusahau vijana wenzao, au vijana wa taifa hili wanawasahau. Hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo wakienda kule wajitahidi kubeba ajenda zetu, lakini pia wajitahidi kuvuta vijana wengine waweze kufika kule ambapo wao wamefika.
Soba, hii uongozi forum jukwaa hasa linahusika na nini?
Naam. Ndio.
Tunamalizia hivyo.
Asante sana. Hili jukwaa mahususi lilianzishwa kwa ajili ya kuweza kujadili hali za vijana. Hali za vijana kiuchumi, hali za vijana kielimu, hali za vijana katika nyanja ya kisiasa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuliangalia vitu viwili. Moja, tuliangalia ushiriki wetu, na mbili, tuliangalia nafasi yetu katika kutafsiri sera zinazo ongelea hayo masala ya kiuchumi, ya kielimu, ya kilimo, kijamii kwa ujumla wake. Kwa tukadhani kwamba wengi ambao tunaoshiriki katika kilimo tunashiriki kwa sababu tu Philip ameshiriki.
Ndio.
Tunashiriki kwa sababu tu Hashim ameshiriki. Na tukienda kule tunakuwa disappointed kwa sababu hatufikii matarajio au malengo au mafanikio ambayo amefikia Hashim. Wengi wanaingia kwa siasa kwa sababu tu amemuona fulani yupo, lakini hana knowledge, hana maarifa ya kuendea jambo husika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukadhani tuna wajibu kama vijana. Wajibu kama vijana Kuweka jukwaa, kuweka kikao cha pamoja ili kuweza kuandaa mkakati na mpango madhubuti wa anayetaka kushiriki katika nyanja hii, njia ni hii hapa, utaratibu utakuwa ni huu hapa, na uweze kuwa tayari. Na amelizungumza hili kaka Philip jambo zuri, kwamba vijana tujenge utamaduni wa kusoma. Sasa sisi tutakupitisha kupitia vitabu mbalimbali, watu waliofanikiwa, kina Barack Obama katika siasa, kina Jack Ma katika uchumi. Tutakupitisha kwamba wao walifeli mara ngapi mpaka wazo lao likaja kusimama na mpaka wakaweza kuwa hapo walipofika.
Sawa sawa.
Usikate tamaa. Kwa hiyo lazima kwanza tunakufanya uwe unajitambua kwamba wewe unajua kila mmoja kwa nafasi yake. Kaka Hashim ana kipaji chake ndani ambacho amezaliwa nacho na mwingine.
Sawa sawa. Kinatofautiana na mwingine.
Kwa hiyo pengine tukikutambua wewe unasimama vizuri hapa, tutakwambia bwana wewe shikilia hii alafu nenda katika utaratibu huu. Kwa hiyo hili jukwaa lipo katika sura hiyo kuweza kuandaana katika hali zote hizo.
Bwana Soba, nikushukuru sana. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana.
Asante sana.
Philip, nakushukuru.
Asante sana.
Hakika haya ni ya vijana, tunasema hivyo, na vijana sio taifa la kesho. Hiyo dhana imejengeka, vijana ni taifa la kesho, vijana ni taifa la leo. Unapopata nafasi basi hakikisha unaitumia vema na kujiepusha yale na mambo yale ambayo hayapo katika maadili. Mimi ni Jamal Hashim, kwa takriban dakika 150 ulikuwa nami katika kukupitisha katika masuala mbalimbali ikiwemo tulikuwa na mjadala ya magazeti, mapitio ya magazeti na hali kadhalika katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Betty Omara asubuhi hii, na nimekupitisha katika mijadala mbalimbali asubuhi hii ikiwemo kuangazia masuala ya tathmini ya maonyesho ya Nane Nane na mjadala huu ambao umeishia hivi sasa, dhana ya vijana na uongozi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 28 mwaka huu. Asante sana kwa muda wako. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Nikutakie kila heri na nikutakie Jumatatu isiyokuwa na bughudha.